Na mtazamaji, leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 23 mwezi Aprili mwaka 2025, natumai kuwa siku yako imekuendea vyema. Karibu katika taarifa za Dira ya Hope TV. Nikujuze niliyokuandalia hii leo. Jina langu ni Alice Diana na mwenzangu upande wa pili wa studio ni Boniface Mureithi. Na tukianza, waziri wa afya Aden Duale ameamuru baraza la maafisa wa kliniki COC kukagua upya kliniki zote nchini ili kuondoa kliniki bandia na kushirikiana na baraza la madaktari wa meno nchini KMPDC katika utoaji wa leseni. Duale ameongeza kuwa hakuna afisa wa kliniki anayepaswa kupewa leseni kutoka kwa taasisi zisizo na kibali cha baraza la maafisa wa kliniki. Aliyasema haya wakati wa mkutano na uongozi wa maafisa wa kliniki katika jumba la afya jijini Nairobi.
All these facilities to be inspected again. It is the good thing for you. You must inspect all the facilities and do a constant check. The CEO, you must go and sit with the CEO of the other council. And you must find a way of working. There's no way his inspection team can deny a facility and you give the license. No way. We will not accept it. Because he will also bring his report, inspection report to us. So if we see your two regulatory bodies' reports are contradicting, you are a regulatory body, am I right? Under the Ministry of Health. Yes, sir. So you have to choose between being a union, being an activist, being something else.
Naam, tukiendelea, aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu amepata fursa ya kutabasamu angalau baada ya mahakama kuu kuruhusu ombi lake la kutuma maombi ya bondi tena akisubiri kusikilizwa kwa rufaa yake. Waititu amekuwa gerezani tangu Februari mwaka huu baada ya mahakama kuu kumhukumu kifungo cha miaka 12 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 53 baada ya yeye kupatikana na hatia ya ufisadi. Ombi lake la awali la bondi lilitupiliwa mbali na Jaji Lucy Njuguna wa kitengo cha mahakama ya juu cha kupambana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi mnamo Machi tarehe 3. Hata hivyo, Waititu amewasilisha ombi jipya katika mahakama hiyo hiyo akitaka achiliwe kwa dhamana akisubiri kusikilizwa kwa rufaa yake. Mawakili wake wakiongozwa na Kibe Mungai walikuwa wameomba idhini ya kurekebisha ombi hilo.
I have perused the draft petition of appeal annexed to the affidavit in support of the application, and in my considered view, the amendments are material for proper determination of this appeal. As to the prejudice that the respondent is likely to suffer, it has submitted that it has a legitimate interest in the finality of the proceedings, that that interest weighed against the applicant's right to a fair trial under Article 50 of the Constitution, the balance tilts more towards granting the application than dismissing the same. In the end, I find that the application has merit and I've allowed the same. I've granted the applicant leave to amend his petition of appeal dated 13th of February 2025. The amended petition to be filed within 2 days from the date of this ruling. Those are the orders of the court.
Na mtazamaji, tuelekee hadi sasa magharibi mwa nchi ambapo wakulima wa miwa katika kiwanda cha kusaga sukari cha Nzoia katika kaunti ya Bungoma wameandamana na kufunga lango la kiwanda hicho wakilalamikia kutolipwa fedha zao kwa miaka kadhaa sasa.
I have perused the draft petition of
Wakizungumza na wanahabari baada ya maandamano hayo, wakulima hao wakiongozwa na Chris Simiyu na Jack Munialo walidai kuwa wanapitia hali ngumu ya maisha kutokana na kutolipwa fedha zao za muda mrefu licha ya kiwanda hicho kusaga miwa yao na kuuza sukari. Aidha, wametishia kurejea kwenye kiwanda hicho siku ya Alhamisi wiki hii kutafuta suluhu la malipo yao na kutishia kutumia uongozi wa kiwanda hicho au kutimua iwapo maslahi yao hayatangaziwa.
Kotutu managing director ametudanganya ati alichukua miwa yetu akapeleka kwa government. Hatukuandika mkataba agreement na government ya kwamba miwa akikata kwa shamba apeleke kwa government. Sisi wakulima tumechoka. Hakuna watoto kwenda shule. Magonjwa hospitalini. My advice is this. Kama Kotutu hata tulipa pesa, tumeamua tumutoe kwa ofisi.
Hatujapewa malipo yetu ya Nzoia.
Tuko na watoto wako shule, watoto wako nyumbani, wanafungua next week, na tunakuja hapa anatoroka. Tunapiga simu ashike, nakwambia wewe mahali ulipo MT. Wakulima tuka hapa Nzoia tumejaa sana. Hata ukificha wapi, Alhamisi, only tomorrow you will see us. Tunataka pesa yetu, hatuna maneno na wewe. Kama hautatulipa pesa, itakuwa mwisho ya kukaa hapa Nzoia.
Wameshaka mioyo yao, wameuza pesa hakuna. Sasa ambia Kututu, kama Alhamisi wakulima watakuja hapa, kama hawatapata pesa, please Kututu funga virako, nenda sasa.
Na kwingineko, shirikisho la wazalishaji bidhaa nchini KAM kwa ushirikiano na shirika la viwanda la Denmark kanda ya Afrika Mashariki limezindua mkakati wa njia ya kufikia masoko ya kimataifa kwa kimombo Route to Market RTM mwaka 2025 hadi 2027, mpango kabambe unaolenga kuiweka Kenya kama mtoaji wa bidhaa bora za kiwango cha kimataifa zenye uwezo wa kidijitali. Kwa mujibu wa KAM, mkakati huu wa RTM unalenga kukabiliana moja kwa moja na mabadiliko ya kimataifa katika biashara na kubadilisha jinsi bidhaa za Kenya zinavyoweza kufikia na kustawi katika masoko ya kimataifa. Akizungumza katika hafla hiyo, afisa mkuu mtendaji wa KAM Tobias Orlando alisema mkakati wa RTM una nguzo tano zinazohusiana kwa karibu, ukiwa umejikita katika ajenda kidijitali inayolenga kushirikiana, ubunifu na maendeleo yanayopimika, yanayoongozwa na ushirikiano thabiti na dhamira ya pamoja ya kitaifa kwa kipindi cha miaka 3 ijayo. Katibu mkuu wa idara ya viwanda Daktari Juma Mukhwana alisisitiza umuhimu wa Kenya kuchukua hatua za haraka kukabiliana na changamoto mbalimbali za kibiashara ili kuhakikisha Kenya inastawi kama kitovu cha uzalishaji wa thamani ya juu na uhamasishaji endelevu wa bidhaa.
By the end of next year, we want to hear testimonials. We want to hear testimonies from each and every player involved that have exported such and such amount to country Y or country X. We want to promote exports. We want to diversify in terms, in fact, out of the four pillars, one is market diversification. Intention of the route to market is market diversification and trade agreement. The other pillar is about compliance. How do you comply with the standards that are required in those markets? To promote sustainability, we do not want to have fly-by-night exporters. You export today, you make good money, then the next order you cannot sustain. So we are talking about how do we promote sustainability. We will probably we're talking about also how we enhance our export and diversification. Traditionally, we've exported two major products, coffee and tea. We will continue to export that, but there is a lot that we can also export. So diversification is really crucial for us.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo niruhusu nichukue pumziko fupi, lakini nakusihi usiende mbali kwani nitarejea na taarifa zingine.
Welcome to the world of Hope Media, a media unit of Christ is the Answer Ministries that is committed to spreading the gospel of our Lord Jesus Christ through the transformative power of media. Hope Media is dedicated to utilizing various forms of media to spread the message of hope, love, and redemption to all people around the world. Hope Media consists of various units that work together to achieve this goal. These units include Hope FM. Hope FM is your number one Christian radio station, offering you discussions on current day-to-day issues, inspiring music, life-changing sermons, and news updates, broadcasting 80% in English and 20% in Swahili, with listenership of over 12 million every month. Hope TV. Hope TV programming is designed to inspire, educate, and challenge the viewer with wholesome content to reach various demographic groups, children, youth, and adults, both male and female.
With viewership of over 24 million every month. Hope Recording Studios. Hope Recording Studios is a state-of-the-art recording facility that offers high-quality recording, mixing, and mastering services. It is designed to meet the needs of musicians, artists, and other creative professionals who require top-notch recording facilities. Hope Creative. At Hope Creatives, we believe that inspiring graphic design work doesn't just happen. It takes the right people with wild out-of-the-box ideas committed to the same ideals, working together to make it happen. We listen, we learn, we brand. Hope Digital. Hope Digital is a creative digital unit within Hope Media. We are driven by a passion to creatively express ourselves while influencing you with the same creative energy in online spaces and beyond. At Hope Media, we believe that media can be a powerful tool for spreading the message of hope as well as grow your business through advertisements. And we do this with excellence. For more information regarding our services, please visit www.hopemediakenya.org or call us on 0709 861 180. Hope Media, we keep hope alive.
Rafiki Soul is a promise of a hand that reaches and goes beyond. Watangaza tumaini kote. I'm forever grateful, ninashukuru ukarimu, ukaribu. I'm forever grateful, ninashukuru ukarimu, ukaribu. Rafiki Soul is a promise of a hand that reaches and goes beyond. Watangaza tumaini kote. I'm forever grateful, ninashukuru ukarimu, ukarimu. I'm forever grateful, ninashukuru ukarimu, ukarimu. Rafiki Mso.
Friends of Hope, keeping hope alive.
Na mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kuwa nasi. Rais William Ruto amesisitiza kujitolea kwa Kenya kushirikiana na Uchina ili kukuza maslahi ya ulimwengu wa kusini kwenye jukwaa la kimataifa. Wakati wa hotuba ya hadhara katika chuo kikuu cha Peking kama sehemu ya ziara yake ya serikali nchini China, Ruto alisisitiza umuhimu wa ushirikiano katika kukabiliana na changamoto za sasa kama vile umaskini, mabadiliko ya hali ya hewa na mageuzi ya mifumo ya fedha kimataifa ambayo mara nyingi hukandamiza mataifa yanayoendelea. Na ni taarifa ambayo imeandaliwa na mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi.
Kenya imetoa wito wa kubuniwa kwa utaratibu mpya wa dunia ambao unaakisi hali halisi ya sasa kimataifa na kushughulikia kukosekana kwa usawa muda mrefu ambako kumeathiri kusini mwa ulimwengu. Akizungumza katika chuo kikuu cha Peking mjini Beijing, Rais William Ruto amesisitiza haja ya kuunda utaratibu mpya duniani ambao unazingatia hali halisi ya sasa.
The climate crisis is perhaps the most urgent and existential challenge of our time.
Africa, despite contributing the least to global emissions, bear the greatest burden through floods, droughts, displacement, and food insecurity. We have scientific consensus that these extreme weather events are human-induced. But even if it were otherwise, decarbonization of the economy is progress in its own right.
Aidha, rais ameshuhudiwa kutia saini kwa mikataba 7 kati ya Kenya na kampuni za China ambazo zinataka kuwekeza hapa nchini. Rais Ruto alisema sekta ya kibinafsi Uchina imekuwa muhimu katika kuchochea ukuaji wa uchumi wa Kenya kwa miaka mingi kupitia uwekezaji wao katika sekta mbalimbali za kiuchumi.
Kenya is open for business. Our country is undergoing rapid transformation, which constitutes the fourth medium-term plan of our Vision 2030. This agenda is anchored on 5 key pillars: agricultural transformation, universal health coverage, affordable housing, the digital and creative economy.
We strongly believe that the growth and development of Kenya in trade and commerce is not mutually exclusive to the growth of China. So as the China trade grows, so can the Kenyan trade. And we also want to encourage our business people to take advantage of that, and we'll be having conversations around how we can be able to open more exports to this country, and I think also to encourage our tourists, especially from here who have not visited.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.
Na mtazamaji, tukisalia huko Uchina, ni kwa Rais William Ruto amewasihi Wakenya wanaoishi ughaibuni kuunga mkono programu za mabadiliko ambazo serikali yake inafanya haswa katika sekta ya elimu, kilimo na afya. Akizungumza huko Beijing katika mkutano na Wakenya wanaoishi Uchina, Rais Ruto alisema anaamini maoni yao yataboresha na kuchangia kwa haraka ustawi wa taifa hili.
Of you, whether you are students or professionals or business people, for daring abroad and doing what you're doing in China, either sharpening your skills in schools, colleges, and universities, or you are deploying your knowledge and expertise in the professional space here in China, or those of you who are doing business. And when I ran for president, I did commit that I will have a diaspora department whose business it will be to manage the affairs of Kenyans in diaspora, to respond to their issues, and to serve them so that we can better leverage on the expertise, the knowledge, the efforts of people in diaspora to drive the development of our country. I'm very happy with what Roseline Njogu, my PS for Diaspora Affairs, working under PCS here, and him and his team with Isaiah here and all the other members of that team will continuously work with the embassy staff to see to it that Kenyans in the diaspora are served as best as we can, just the same way we work for the rest of Kenyans at home.
Na mtazamaji, na tukielekea viwanjani, niko wa timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 17 Junior Starlets wamesafiri mapema leo kuelekea Cameroon kwa ajili ya mechi ya marudiano ya raundi ya mwisho ya mchujo wa kombe la dunia la FIFA kwa wasichana wa umri chini ya miaka 17. Mechi hiyo inatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Stadi Olembo jijini Yaounde ikianza saa 1 usiku kwa saa za huko. Ushindi wa jumla kwa Kenya utaiwezesha kufuzu kwa kombe la dunia la FIFA kwa wasichana wa under 17 kwa mara ya pili mfululizo.
Cameroon kwa sasa wana faida ya bao 1-0 kutoka mechi ya kwanza. Katibu mkuu wa michezo Elijah Mwangi aliandaa chakula cha jioni kwa timu hiyo Jumanne usiku na kuwatia moyo Junior Starlets kuhakikisha wanapata ushindi, huku akionyesha imani kubwa kwa uwezo wa kikosi hicho. Na mtazamaji, taarifa hiyo ya spoti ndio inatukamilishia taarifa zetu za Dira usiku huu. Shukrani sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa hizi. Kwa niaba ya kikosi chote ambacho kimefanikisha taarifa za leo na kutakia usiku mwema. Jina langu ni Alice Diana na mwenzangu upande wa pili wa studio amekuwa ni Boniface Mureithi. Kwaheri.